لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: السجود على الأرض والحصير، Kusujudu juu ya ardhi na hasir, jamvi. Qala rahimahullah: wa kana yasjudu ala al-ardi kathira, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasujudu juu ya ardhi sana. Wa kana ashabuhu yusalluna ma'ahu fi shiddati al-har, na walikuwa masahaba wake wakisali pamoja naye katika joto kali. Fa idha lam yastati' ahaduhum an yumakkina jabhatahu min al-ardh, asipoweza mmoja wao kumakinisha paji lake la uso katika ardhi, basata thaubahu, hutandika nguo yake, fasajada alaihi, kisha anasujudu juu yake. Ilikuwa katika joto kali, mtu asipoweza kusujudu, yani kumakinisha paji lake la uso katika ardhi, basata thaubahu, hutandika nguo yake, fasajada alaihi, kisha anasujudu juu yake kutokana na ukali wa lile jua. Wakana yaqulu, na alikuwa Mtume akisema, waju'ilatil ardu kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura, imejaliwa ardhi yote kwangu na kwa umati wangu, masjidan ni mahali pa kusalia, wa tahuran na ni kitu cha kutaharishia. Imejaliwa ardhi kwangu na kwa umati wangu, masjidan ni mahali pa kusalia, wa tahura na ni kitu cha kujitaharishia. Mchanga, yani mchanga mtu anajitaharishia udhu, ni kutayammam kwa ajili ya kutawadha, kwa ajili ya kuoga. Fa ainama adrakat rajulan min ummati salatu fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu, popote mtu inapomdiriki sala katika ummati wangu, basi fa indahu masjiduhu, ana mahali pake pa kusalia, wa indahu tahuruhu, na ana kitu chake cha kujitaharishia. Wa kana man qabli yuadhimuna dhalik, walikuwa waliokuwa kabla yangu wakiadhimisha hilo. Innama kanu yusalluna fi kanaisihim wa biyaihim, wao walikuwa wakiswali katika makanisa yao na yale mahekalu yao. Waliokuwa kabla yangu yuadhimuna dhalik, innama kanu yusalluna fi kanaisihim wa biyaihim, wao walikuwa wakiswali katika makanisa yao na yale mahekalu yao. Lakini mimi nimehalalishiwa, nimejaaliwa ardhi yote ni mahali pa kusalia. Popote Muislamu inapomdiriki sali katika umati wa sala, basi asali popote, isipokuwa makbara, makaburini na hammam. Hapa Mtume amekataza kuswali chooni na makaburini, hapa amekataza kuswali. Lakini ardhi yote, mahali popote mtu imemdiriki sala ni ruhusa asali, kinyume cha waliokuwa kabla ya Mtume ilikuwa hawaruhusi kusali popote isipokuwa kwenye hayo makanisa yao na mahekalu yao. Wakana rubbama sajada fi tinin wa ma, na alikuwa Mtume mara nyingine husujudu katika udongo na maji. Waqad waqa dhalika lahu, waqad waqa lahu dhalik fi subhi lailati 21 min Ramadhan, lilitokea hilo kwa Mtume asubuhi ya kuamkia usiku wa tarehe 21 wa Ramadhan, hina amtarati samaa, wakati mvua iliponyesha, wasala saqafu almasjid, ikachirizika katika sakafu ya msikiti. Wakana min jaridi nakhli, na ulikuwa huo msikiti umejengwa na yale makuti ya mtende. Fasajada sallallahu alaihi wasallam fil ma'i wat-tin, Mtume akasujudu katika maji na udongo. Qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, fa'absartu au fa'absarat aynaya Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam wa ala jabhatihi wa anfihi atharu al-ma'i wat-tin, yakaona macho yangu kumuona mtume wa Allah sallam na juu ya paji lake la uso na pua yake kuna athari ya maji na udongo. Sababu msikiti ulikuwa unavuja, umejengwa na hayo makuti ya mitende, maji ya mvua inaingia. Kwa mtume akasujudu juu ya maji na udongo. Wakana yusalli ala alkhumrati ahyana, na alikuwa akisali juu ya khumra mara nyingine. Khumra ni kama hizi sajada hizi vikeka hivi vya kusalia, ndio khumra. Mara nyingine alikuwa akisali katika khumra. Wa ala alhasiri ahyanan, mara nyingine katika jamvi. Wasalla alayhi marra, na alisali juu yake mara moja. Waqad sawada min tuli ma labis, na imekuwa jeusi kwa urefu walivyokuwa akidumu nalo akikaa nalo hilo jamvi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad salla alayhi marra waqad sawada min tuli ma labis, limekuwa jeusi kwa urefu walivyokuwa akikaa nalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال الشيخ بازمول حفظه الله في هذا الفصل المسائل التالية. Katika fasli hii kuna masali au masala yafuatayo. Almas'alatu alula bayanu anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yasjudu ala al-ardh, ni kuweka wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu juu ya ardhi. Wa kana yasjudu wa bainahu wa baina al-ardhi hail, na pia alikuwa akisujudu na baina yake na baina ya ardhi kuna kizuizi, kama hiyo jamvi, sajada ile. Mara nyingine alikuwa akisujudu katika ardhi tupu, mchanga. Mara nyingine akiweka hiyo khumra, ndio hail bainahu wa baina al-ardhi. Yaqulu wal khumra qit'atun min al-khaws au al-hasiri yaj'aluha al-musalli amamahu liyasjuda 'alayha watakunu ala qadri mahali sujudihi, na hiyo khumra inakuwa kwa kiasi cha pale mahali pa kusujudi kwake, kile kizulia cha kusalia ni kiasi cha mahali pa kusujudi kwake. Wa aidan salla sallallahu alaihi wasallam ala alhasiri, Mtume sallam pia alisali juu ya hilo jamvi. Wa huwa furushun yusna'u min sa'afi nakhli, ni tandiko linalofanywa kutokana na yale majani ya mitende. Fasalla sallam ala alhasiri wa salla ala alkhumra, alisali Mtume juu ya hilo jamvi, alisali juu ya khumra. Wa salla ala alardi mubashara, pia Mtume alisali juu ya ardhi moja kwa moja, ardhi kabisa, hakuna chochote. Wa fihi dalilun annahu la yushtaratu an yubashira almuslimu fi sujudihi bi'a'dha'ihi al-ardha. Katika hadithi hii ni dalili kwamba haisharti Muislamu katika kusujudi kwake ashikane na ardhi, viungo vyake vyote viwe katika ardhi, sio lazima, haisharti. Idh law kana dhalika shartan lama salla sallallahu alaihi wasallam ala alhasiri wala ala alkhumra, ingekuwa hiyo ni sharti Mtume asingesali juu ya jamvi au juu ya hiyo khumra sajada. Bal thabata anna as-sahaba radiyallahu anhum kanu idha kanat al-ardu harra farashu akmama thiyabihim, bali imethibiti kwamba masahaba radiyallahu anhum walikuwa ikiwa ardhi ni hara, yani ina joto kali, ina jua kali, wanatandika mikono nguo za mikono yao, unafahamu, yani zile kanzu walizovaa ile mikono yao wanatandika na kusujudia. Tamam, kama hivi wanasujudia juu ya hii nguo. Au basatu thiyabahum fasajadu alayhi, au wanatandika nguo zao wanasujudia. Kwa sio lazima Kwamba viungo vya kusujudu vyote viwe katika ardhi. Umefahamu? Almas'alatu athaniya anna takallufa as-salati fi amakin mukhassasa faqat duna ghayriha huwa khilafu sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kujikalifisha kusali katika mahali maalumu peke yake, hii ni kinyume cha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam bayyana annahu kana man qabli yu'adhimuna dhalik, Mtume amebainisha kwamba walikuwa waliokuwa kabla yangu wakiliadhimisha hilo. Innama kanu yusalluna fi kanaisihim wa bi'ihim, wao walikuwa wakiswali katika makanisa yao na mahekalu yao. Wa anna Allaha khassahu ma'a ummatihi an ja'ala lahu al-ardha tahuran wa masjida, Allah amemhusu mtume pamoja na ummati wake kuijalia ardhi ni mahali ni kitu cha kutoharishia na ni mahali pa kusalia. Falmuslimu mata adrakathu as-salatu lahu an yusallia ma dama al-makanu alladhi yuridu as-salata fihi makanan tahiran wa makanan ghaira maghsub. Muislamu popote inapomdiriki sala yajuzu kusali muda wa kwamba pale mahali anapotaka kusalia ni mahali pa kutahara, ni mahali hapakunyang'anywa, falahu an yusallia fihi, hapo yajuzu kusali. Muhimu pale ni tahara, hapana najisi pale mahali, wala mahali penyewe hapakuporwa pamenyang'anywa. Almas'alatu thalitha allati tadhammanaha hadha alfasl jawazu sujudi ala alma'i wat-tin, ujuzu kusujudu juu ya maji na udongo. Walladhi yabdu wallahu a'lam anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lam yasjud ala al-ma'i wat-tin ibtida'an, Mtume hakuanza mwanzo tu kusujudu juu ya maji na udongo. Bimaana anna al-muslima idha arada an yusallia la yushra'u lahu an yusallia fi makanin fihi ma'un wa tin, haitakikani muislamu akitaka kuswali kwamba asali katika mahali ambapo pana maji na udongo. Innama alayhi an yabhatha an makanin jafin tuqamu fihi sala, atafute mahali ambapo pakavu panaposimamishiwa sala, si kwamba atafute mahali palipo na udongo na maji ili asujudu pale, la. Ikitokea kumenyesha mvua hapo ashaanza kusali, sasa ndo atasujudu hapo. Fa in qila, ikiulizwa madha yuqsadu bihadithi Abi Sa'id al-Khudri alladhi fihi qawluhu absarat aynaya Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam wa ala jabhatihi wa anfihi atharu al-ma'i wat-tin. Nini makusudio ya hadithi hii? Kwamba macho yangu yalimuona mtume wa Allah na juu ya paji lake la uso na pua yake kuna athari ya maji na udongo. Yaqulu Sheikh, fa aqulu na'am, hadha alhadith yuthbitu anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam sajada ala ma'in wa tin. Hadithi hii inathibitisha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu juu ya maji na udongo, lakin laysa dalilan ala anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ibtadaa salatahu ala ma'in wa tin. Si dalili kwamba mtume alianza sala yake na kusujudu juu ya hayo maji na udongo. Wadhahiru anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam badaa salatahu ala ardhin jaffa thumma amtarat as-sama, mtume alianza sala yake katika ardhi iliyokavu kisha ndiyo mvua ikanyesha. Walamma kana masjiduhu sallallahu alaihi wasallam ghaira mafrushin lamma amtarat as-sama'u ibtalla at-turab wat-tin al-mawjud bil masjid, msikiti wake ulikuwa haukuwezekwa, haukutandikwa, hauna makapeti. Sababu hapo mvua iliponyesha ndio ule mchanga ukaroa maji, mvua na udongo unaopatikana pale msikitini. Falamma sajada sallallahu alaihi wasallam sajada ala ma'in wa tin. Fahamu? Si kwamba mwanzo tu Alitafuta mahali paliporoa maji akasujudu juu ya maji na udongo, la. Idhan la nafhamu min hadha alhadithi anna almuslima yushra'u an yusalli ala ma'in wa tin ibtida'an. Haifahamii hiyo katika hadithi kwamba Muislamu anatakiwa asali juu ya maji na udongo mwanzo kabisa, hapana. Mafhumu hadha? Almas'alatu ar-rabi'a fihi anna as-sujuda ala al-ma'i wat-tin idha hadatha athna'a as-salati mubah. Hadithi hii ni kwamba kusujudu juu ya maji na udongo ikitokea katikati ya sala, jambo hilo katikati ya sala mvua ikinyesha, sasa hapo ni halali mtu kusujudu juu ya maji na udongo, lithubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthibiti hilo katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Almas'alatu alkhamisa jaa fi alhadith anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam salla ala hasirin aswad min tuli ma labis. Imethibiti katika hadithi kwamba Mtume sallam alisali juu ya jamvi jeusi kutokana na urefu wa kudumu nalo. Fasamma aljulusa ala alhasiri labsa, au fasummiya aljulusu ala alhasiri labsa, ile kukaa sana juu ya lile jamvi ndio kumeitwa labsa. Fadalla dhalika anna aljulusa ala alfurush huwa labsun, hiyo kukaa juu ya furush ndio inaitwa labs. Faljulusu ala alhariri huwa lubsun lahu, kukaa juu ya hariri ni kama kuivaa, fahuwa haram. Huwezi ukakalia hariri, huwezi ukakalia hariri. Fadalla dhalika ala anna aljulusa ala alfurushi huwa lubsun, sema hii ni lubs. Kukaa juu ya furush ni lubs, ni kama kuivaa. Kwa hiyo ndio maana kukaa juu ya hariri ni kuivaa, ni haramu. Hariri ni ile silki, ile kitambara kile laini ambacho kimeruhusiwa wanawake wavae, ama wanaume ni haramu, ndio inaitwa hariri. Kwa hiyo ile kukalia pia mwanamume ni haramu kukalia hariri, sababu kukalia hariri ni lubs, ni kuivaa. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam harrama libasa al-harir wa julusuka min libasi al-hariri fayahrumu. Mtume amekataza mwanamume kuvaa hariri, kwa hiyo kukalia kwako ile hariri pia ni kuivaa, ni haramu. Yafahamu? وقد جاء النهي عن الجلوس على الحرير صريحا في حديث آخر ثابت. Imekuja makatazo ya kukalia hariri kwa uwazi katika hadithi nyingine iliyothubutu, kama ashara al-musannifu fi hamish hadha al-mabhath, wallahu alam. Ameishiria musannif katika hamish ya bahthi hii, wallahu alam. Kwa hiyo mtu anaweza akasujudia chochote, akasujudia akaweka sajada ya chochote kwa ajili ya kusalia, lakini sio hariri. Hariri ni nguo ambayo imeharamishwa kwa wanaume, imehalalishwa kwa wanawake, lakini kwa wanaume imeharamishwa. Kwa hiyo huwezi ukatandika hariri ukasalia juu yake, sababu ile kukalia ndiyo kuivaa. Nasema fajulusuka ala alhariri lubsun, ile kukaa kwako na kukalia kwako hariri ni kuivaa, ni haramu. واضح هذا الباب؟ سلام. نقف هنا، إذا كان هناك أسئلة فنجيب على الأسئلة ثم ننصرف.